Naam, asante sana studio. Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim. Tunaendelea zaidi na zaidi, na kwa wakati huu tunazungumzia sehemu ya pili ya mada na tunazungumzia faida za kuwekeza kwenye mfuko wa hati fungani. Tumekuwa tukimazungumzo sana na hawa watu wa hati fungani. Kwa namna gani basi unaweza ukawekeza na ukapata faida kwa namna gani? Leo tuna mgeni wetu hapa akijulikana kama Rahim Mwanga, yeye ni afisa masoko mwandamizi kutoka mfuko wa hati fungani. Karibu sana.
Asante jamaa.
Habari za asubuhi.
Salama.
Tuelezee sasa, ama tumekuwa tukichukua mjadala kuhusiana na masuala haya ya mfuko wa hati fungani.
Ndio.
Kwa ambaye anajiunga nasi hivi sasa, labda angependa kufahamu ni nini hasa tunapozungumzia mfuko wa hati fungani.
Sawa, nashukuru sana Jamal. Kwanza kama ulivyonitambulisha Rahim Mwanga, lakini kutoka UTT AMIS ambao tunaendesha mifuko ya uwekezaji wa pamoja hapa nchini na tumekuwa na mifuko kadhaa ikiwemo mfuko wa Umoja, Wekeza Maisha, Jikimu, Watoto na Ukwasi. Lengo likiwa ni kukidhi mahitaji tofauti ya wawekezaji wetu. Lakini tarehe 16 mwezi wa 9 tulizindua mfuko mpya wa uwekezaji ambao kwa jina unaitwa mfuko wa hati fungani. Kwanza labda litakuja hapa swali kama ulivyouliza, hati fungani ni nini, ni aina gani? Hii ni sehemu mojawapo ya watu ambao wanaweza wakawekeza akiba zao zikakua kwa kuikopesha serikali au taasisi. Kwa hiyo kwanza ni mwekezaji mwenyewe anaikopesha serikali au taasisi, na baada ya muda fulani kwa makubaliano maalum ya muda maalum, ambapo ule muda ukitimia au ukikomaa au kupevuka, watu wanalipwa faida kutokana na makubaliano husika. Kwa hiyo serikali inakopa kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo, lakini hali kadhalika taasisi zinakopa ili ziweze kufanya shughuli mbalimbali. Sasa ni fursa ya wananchi kwenda kuwekeza kwa kuwakopesha hizo taasisi. Kwa hiyo kwa serikali hizi hati fungani zinaratibiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa muda mrefu zimekuwepo na washiriki hasa wa hati fungani hizi yamekuwa ni makampuni makubwa makubwa, lakini hata wananchi pia wamekuwa wakishiriki, lakini sio kwa mwitikio ule mkubwa. Inawezekana kwa sababu mbalimbali, lakini mojawapo ni viwango vya watu kuanza kuwekeza katika hizo hati fungani ni vikubwa kidogo. Kwa sasa ni kiwango cha huko awali ilikuwa ni kiwango kuanzia milioni 5, lakini baadaye vikashushwa mpaka milioni 1 na kadhalika. Kwa hiyo sisi tumekuja na huu mfuko wa hati fungani ili kuwezesha sasa na kutanua wigo zaidi kwa wananchi ambao wana viwango vya fedha hata vidogo vidogo nao waweze kushiriki kwenye kuwekeza huko. Na mfuko huo kimsingi unawekeza kwenye hati fungani za serikali kwa zaidi ya asilimia 90 na chini ya asilimia 10 zinawekezwa kwenye masoko ya fedha kwa lengo la kuweza kukidhi ukwasi wa mfuko, kwa maana ya kwamba mtu akitaka fedha zake na kadhalika tuweze kumlipa sawa na masharti ya mfuko. Kwa hiyo ni mfuko ambao mwekezaji anaweza akaanza. Kuna mipango miwili mikubwa ya uwekezaji ambapo mpango wa kwanza ni mpango wa kukuza mtaji, lakini mpango wa pili ni mpango wa gawio. Kwenye mpango wa kukuza mtaji, kwa maana hapa tunataka mtu awe anawekeza sasa kidogo kidogo ili aweze kutimiza yale malengo yake. Lakini mwingine anaweza akawa na kikubwa lakini bado akawa hana uhitaji wa hizo fedha kwa haraka. Kwa hiyo kiwango cha chini cha kuwekeza hapo tumeweka ni shilingi 50,000. Kwa hiyo kwa wakati wote ambao mtu atataka kujiunga, na hasa katika kipindi hichi ambako tuko kwenye mauzo ya awali. Lakini kwenye mpango tuna mpango pia wa gawio. Kwenye mpango wa gawio kiwango cha chini cha kuwekeza ni shilingi, kuna mipango miwili, mpango wa gawio kila mwezi na mpango wa gawio kila baada ya miezi 6. Kwa mpango wa gawio kila mwezi kiwango cha chini cha kuwekeza ni shilingi milioni 10. Na mpango wa gawio kila baada ya miezi 6 kiwango cha chini ni milioni 5. Sasa hapa tunawalenga wale ambao wana fedha kidogo za mkupuo au wamepata, ni wakulima, wafugaji, wameuza mifugo yao na kadhalika, na kwa muda fulani wakiwa wanajipanga wanataka wawe zile fedha ziweze kuwaletea kipato kila baada ya muda. Kwa hiyo hapo inawezekana likawa kundi labda mfano ni mtu amestaafu na kadhalika, anataka kutengeneza mifereji zaidi ya kumletea hela ili aweze kukidhi maisha yake. Kwa hiyo mpango kama huo unaweza kuwafaa zaidi. Lakini mfuko huu uzuri wake mwingine ni kwamba uko huru kwa kila mtu.
Kuanzia mtu mmoja mmoja, taasisi, vikundi ambavyo viko hapa nchini kwa maana ya kwamba Watanzania, lakini mtu yoyote duniani pia anaweza akawekeza katika mfuko huu wa hati fungani.
Sasa tangu mzindue huu mfuko wa hati fungani, ni wiki 2 zimepita, matokeo yake yakoje?
Kwa sasa hivi mwitikio ni mzuri na unafurahisha, na ndio maana tuko hapa Bwana Jamal pia kuwashajihisha wale ambao kidogo wanasuasua kwamba moja ya siri kubwa na nzuri ya uwekezaji ni kuanza mapema.
Wanasuasua, oh, hawaelewi.
Na wanasema katika hali tu ya kawaida ya maisha ni kwamba unapata faida pale unaponunua na sio unapouza. Kwa hiyo kwa sasa hivi unaponunua bei ya thamani ya kipande ni shilingi 100 tu. Kwa maana ya kwamba ule umiliki wako katika mfuko ndio tunaita kipande. Kwa hiyo kipande kimoja kwenye mfuko sasa hivi tunauza kwa shilingi 100. Kwa hiyo kwa kiwango cha chini kabisa mtu anatakiwa awe na vipande 500 kwa maana ya shilingi 50,000 hiyo. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha mauzo ya awali bei ni nafuu na ni rahisi, kwa hiyo tunawashajiisha watu wajiunge sasa. Baada ya kipindi cha mauzo haya ya awali kutakuwa kuna kipindi cha zuio cha muda wa mwezi mmoja ambapo sisi kama meneja wa mfuko tutakuwa tunahakikisha ya kwamba yale mahesabu yako sawasawa, tumekusanya kiasi gani, tumegawa vile vipande kila mtu sawa na kiasi alicholeta na kadhalika. Kwa hiyo kipindi cha zuio kitakuwa kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya hapo mfuko utafunguliwa tena kuanzia tarehe 16 Novemba na watu wataendelea sasa kuwekeza na kujiunga kwa mfuko kulingana na bei ya kipande ya wakati huo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inawezekana wakati huo labda bei ikawa shilingi 104, 105, 100 na ngapi. Kwa hiyo ni vizuri wakajiunga sasa na wakaja kuwekeza katika mfuko huu. Kama tulivyosema faida ni nyingi, lakini faida ya
Ndio tulikuwa nakuja huko faida.
kwenye faida. Faida ni nyingi. Faida ya kwanza ni kwamba mtu anaweza akaanza kuwekeza kwa viwango vidogo vidogo sana. Kama nilivyosema, tofauti na kwenda moja kwa moja kwenye hati fungani zile, huku mtu anaweza akaanza kuwekeza kwa kiwango cha shilingi 50,000 tu. Lakini wakati wowote pia atakapotaka kuongeza kiwango cha chini kwenye mpango wowote ule ni shilingi 5,000. Hakuna ukomo wa mtu kuwekeza. Kwa hiyo hapo utaona Watanzania wengi na watu wote wataweza kupata fursa ya kuanza kuwekeza kidogo kidogo. Lakini pia kwa sawa na mfuko tulivyouunda ni kwamba mwekezaji sasa anaweza akawa anapata gawio kila baada ya muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo kwa fedha aliyoiwekeza
Kwa fedha aliyowekeza anaanza kupata mgawanyo wa hela ile kila mwezi.
mgawanyo wa kila mwezi. Sasa hii inasaidia sana badala ya watu kusubiri, kwa wale ambao katika mfumo wa kawaida inabidi wasubiri kila baada ya miezi 6. Lakini unakuta mwingine ndio ana mahitaji hayo ili aweze kuwekeza kila baada ya muda fulani. Lakini pia anajikuta kwamba anapata mseto wa uwekezaji kwenye hati fungani mbalimbali. Na hii sasa inampa uhuru wa yeye kwanza kuhakikisha usalama zaidi wa fedha zake, lakini vile vile kuweza kupata faida shindani zaidi. Sasa kwenye faida shindani tunatarajia mfuko huo utoe faida ya kati ya asilimia 12 hadi 14 kwa mwaka kulingana na kiasi chochote kile cha fedha ambacho atakuwa amewekeza. Na sisi tunasema faida hasa inategemeana na soko, lakini kwa hali ya sasa tunatarajia kiasi hicho. Kwa hiyo kwa mtu mfano aliyewekeza shilingi milioni 10, tunatarajia huyu apate faida kwa mwaka kati ya shilingi milioni 1,200,000 hadi milioni 1,400,000.
Na kila mwezi atapata.
Kwa hiyo kila mwezi kama ni gawio atakuwa na wastani wa kupata gawio la shilingi 100,000 hadi 120,000 kila mwezi. Kwa hiyo kama akiwekeza milioni 100, mfano huyu mtu atakuwa na uhakika wa kupata gawio kila mwezi la wastani wa kiwango cha shilingi milioni 1,200,000 na kuendelea. Kwa hiyo sisi bado tunawaambia kwamba hii ni fursa adhimu ambayo waitumie, imekuja katika kipindi kizuri kabisa, na sisi kama waendeshaji wa mifuko tumejipanga vizuri kuhakikisha ya kwamba tunawapa kile ambacho wangetamani kukipata kutoka katika masoko ya mitaji.
Mtu anaweza akauliza mbona kiasi ni kidogo alafu hela ni nyingi imewekezwa huko? Kwa nini asiingize kwenye kufanya biashara tu hela yake ikawa inazunguka anapata shughuli, anapata biashara?
Aha, swali zuri kabisa, swali zuri kabisa. Ni kweli anaweza akafanya hizo shughuli, lakini wawekezaji wanakuwa na mahitaji tofauti tofauti. Mtu anapokwenda kuwekeza mahitaji yake yanakuwa, kila mtu ana hitajio lake.
Wengine wana hitajio la kwamba mimi sasa ndo nataka niende kuwekeza, kama tulivyosema, huyu anataka kuuza mtaji. Bwana, mimi nina plani ya miaka 2 ijayo, nianzishe shamba langu la fulani, kufanya shughuli fulani, nifuge na kadhalika. Lakini fedha ya mkupuo hana, na katika wakati huo sasa amejipanga, bwana, mimi kila mwezi nitakuwa natenga labda 500,000 ili niweze kufanya hilo jambo. Sasa hii 500,000 niiweke wapi? Kwa hiyo badala ya kuiacha tu ikawa imekaa tu kwenye hali ambayo haizalishi chochote, basi tunasema njoo sasa iwekeze huku uweze kupata angalau chochote kitakachosaidia sasa kukuza ule mtaji na kusaidia kufikia yale malengo kwa urahisi.
Sawa. Chochote.
Lakini kuna mwingine kama nilivyosema, inawezekana hali yake ya kimaisha inamfanya kwamba sio yuko katika wakati wa kufanya hiyo biashara. Mfano mtu amestaafu na kadhalika, hatutarajii hela yote kama amepata ni shilingi milioni 70 au milioni 50 kama kiinua mgongo, yote aipeleke kwenye biashara kwa sababu ya hali yake ya umri na kadhalika. Kwa hiyo huyu mtu atahitaji kuwekeza sehemu ambayo ina uhakika zaidi wa faida, ambayo ikichanganywa na vipato vyake vingine itamsaidia yeye kuweza kupata fedha ambazo zitamwezesha kujikimu. Lakini mwingine anaweza akawa ni mfanyabiashara, anafanya biashara, yuko ana nguvu na kadhalika. Lakini tunasema mwekezaji yeyote mzuri ni yule ambaye haweki uwekezaji wake wote kwenye sehemu moja, kwa sababu ile sehemu ikipata athari ina maana anaweza akapoteza chochote. Tuchukulie mfano mfugaji ana ng'ombe 50, kaamua kuuza zile ng'ombe 50. Amepata fedha yake, anaweza akaamua sehemu ya fedha akaenda akaongeza mifugo, lakini sehemu ile nyingine akaamua afanye uwekezaji mwingine, na moja ya sehemu ambayo anaweza akawekeza ni kuwekeza kwa mfano kwenye mfuko kama wa hati fungani ambao anawekeza taratibu, anakuwa. Kwa hiyo inaweza ikamsaidia mtu kama sehemu mbadala ya yeye kuweza kuwekeza na huku akiwa anasubiria kufanya mambo yake. Lakini kuna mwingine anataka kupunguza zile hatari ambazo zipo, na moja ya faida ya kuwekeza kwenye mfuko wa hati fungani ni kwamba una uhakika zaidi wa kutoa faida. Kwa hiyo unakuwa umepunguza zile hatari za uwekezaji.
Sawa sawa. Na kwa kiasi gani watu wameweza kuelewa na kufahamu masuala ya hati fungani?
Ni kweli tuna changamoto kwenye watu wa uelewa kuhusiana na masuala ya uwekezaji hasa kwenye masoko ya mitaji na masoko ya fedha kupitia hati fungani na kadhalika, lakini tunashukuru jinsi tunavyoendelea kutoa elimu na hamasa, watu wanafika na kutuuliza na kupata ufafanuzi wa kina na kupitia kituo kikubwa kama hii UTV, na wakati huu najua watu wengine wanasikiliza. Kwa hiyo ni muda muafaka wao sasa wa kupata elimu zaidi. Na elimu hii au wanatufikiaje ili waweze kupata elimu zaidi? Sisi kwa Dar es Salaam hapa tunapatikana jengo la Sukari House, ghorofa ya pili. Ni kati ya makutano ya barabara ya Ohio na Sokoine.
Na sasa labda mpaka sasa wamejisajili watu wangapi?
Kwa sababu kwa sasa hivi hatuko katika wiki mbili hizi, hatuko katika wakati au sawa na taratibu, hatutakiwi kusema kwamba watu ni wangapi.
Tangu wiki hizi mbili mfungo.
Lakini sisi tunachosema kwamba baada ya kipindi hichi cha zuio sasa, baada ya mwisho wa kipindi cha mauzo ya awali, ndio tutaweza sasa kusema kwamba bwana, watu waliojiunga na mfuko wa hati fungani walikuwa wangapi na kiasi fulani sasa kimepatikana katika mauzo ya awali. Sasa hivi bado ni kipindi cha kutoa hamasa kwamba bwana Jamali njoo. Kama ni chombo kinaanza kuondoka hivyo basi ingia, usije ukachelewa. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye kipindi cha hamasa na kuhamasisha zaidi na kutoa elimu zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunashukuru mwitikio ni mzuri, lakini tunataka wengi zaidi waje, kwa sababu viwango hivi vya kuwekeza kama nilivyosema vinaanza kwa bei ya chini kabisa ya shilingi 50,000.
Ni wakati gani ambapo mnaweza mkagawana hasara na hao watu ambao wanawekeza au mkagawana faida?
Sawa, kwenye faida inapatikana kwa mujibu wa taratibu za mfuko, na ni moja ya faida ya kuwekeza huku ni kwamba kuna uwazi mkubwa na meneja ana wajibu wa kutoa thamani ya mfuko kila siku. Sasa kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja ipo ambayo inawekeza katika sehemu tofauti tofauti, na hizi sehemu pia zina hatari au changamoto za uwekezaji tofauti. Uzuri wa mfuko wa hati fungani, hatutarajii thamani ya kipande kushuka, kwa sababu mfuko wa hati fungani unaenda kuwekeza kwenye sehemu ambayo zinatoa uhakika wa faida. Kwa hiyo hatutarajii thamani ya kipande au hasara ipatikane, lakini kinachoweza kutokea ni kupungua kwa ile faida kutokana na kwamba sokoni kuna nini.
Kwa hiyo badala ya kupata labda 14% inawezekana ikapatikana 12% kwa sababu hali ya soko na ndio itakayotupa mwongozo kwamba faida itakuwa kiasi gani. Lakini moja ya sifa kubwa ni kwamba kile kiwango cha awali au ile principal amount ambayo mwekezaji anakuwa amewekeza tunatarajia iwe stable au kwa maana isiweze kushuka kwa sababu ya uhalisia wa sehemu ambapo mfuko unakwenda kuwekeza.
Ndiyo. Kwa hiyo kwa hali yoyote kile kiasi ambacho umekiweka kitabakia kuwa salama, licha ya kwamba patakuwa na msukosuko wa kiuchumi
Kitabakia kuwa salama na kitakuwa kinaongezeka. Faida sasa ndio inaweza ikawa inaweza ikapanda au ikashuka kutokana na kwamba kule kwenye masoko hasa kwenye hati fungani kunatoa faida ya kiasi gani.
na inashuka. Na labda kwa nyinyi watu ambao mnaendesha mfuko nyewe mnapata faida ipi?
Faida ya kwanza ni watu kuweza kukuza mitaji yao.
Nyie.
Na hiyo yani kwamba hiyo sasa kama mfuko, kwa sababu ni taasisi ya serikali na jukumu lake ni kuangalia kwamba watu waweze kushiriki kukuza mitaji ili washiriki kwenye uchumi wa nchi. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, lakini pili, kwa kuwekeza kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja kuna faida ya kwamba watu wanashiriki kwenye uchumi, kwenye kumiliki uchumi wa nchi yao. Kwa hiyo badala ya watu wachache kumiliki, kwa sababu mimi nikikopesha serikali, serikali itakwenda kufanya shughuli mbalimbali za kimiundombinu, baadaye itakuja kunilipa. Kwa hiyo na mimi ninanufaika kwa zile shughuli ambazo serikali inafanya kwa kuhakikisha sasa sisi tuko pale kuhakikisha kwamba wananchi wengi wananufaika na wanaingia huko kupata hiyo keki ya taifa.
Mfano. Ya taifa.
Lakini tatu ni kuhakikisha kwamba ule uelewa mpana sasa wa jinsi ya haya masoko ya fedha na masoko ya mitaji yanaweza kuwanufaisha watu na kama ni sehemu mojawapo mbadala ya wao kuwekeza. Kwa hiyo sisi kwa sababu tuko zaidi kwenye kuhakikisha huduma inafika, basi ndio jukumu letu kubwa hilo, kuhakikisha kwamba umma unaelewa na unapata hiyo faida.
Ukiangalia kwa hivi sasa kiwango cha watu kuwekeza katika mifuko hiki kimeshuka au kinapanda?
Kinapanda kwa kasi ya ajabu. Kwa sababu UTT AMIS tumekuwepo kwenye soko kwa muda mrefu kidogo sasa, zaidi ya miaka 10 na sasa hivi tu kwenye mifuko yetu ya uwekezaji tulionayo tuna zaidi ya bilioni 300 ambazo ni fedha ambazo zimetoka kwa mtu mmoja mmoja na baadhi katika taasisi. Lakini wawekezaji tulionao ni zaidi ya 150,000 ambao wamewekeza kwenye mifuko. Ni idadi ambayo tunapenda kwamba iongezeke zaidi kwa sababu ukilinganisha na idadi ambayo Watanzania tupo na wanafanya shughuli ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ili watu wengi waweze kushiriki, ni sisi ni moja ya jukumu letu la kuendelea kutoa elimu. Na moja ya njia rahisi wanayoweza kutufikia ili waweze kupata elimu ni kwa kutupigia simu, na hizi simu ni za bure. Kwa sababu tunafahamu ya kwamba sasa hivi watu wengi wana simu za mkononi. Kwa hiyo mtu aliyoko sehemu yoyote ya Tanzania anaweza akatufikia. Mfano, anaweza akatupigia kwa mtandao wa Vodacom.
Shukrani sana Bwana Rahim, nakushukuru.
Sawa. Na muda unatuvuta mkono.
Muda unatukata mkono eh? Navutwa mashati hapa. Wakati mwingine tutakuita, tutazungumza kuhusiana na masuala ya
Lakini haina shida. Mimi nashukuru sana Bwana Jamal na Azam, I mean UTV kwa kutupa fursa hii.
Sasa nakushukuru. Asante sana. Napumzika kidogo kisha nitarejea tena. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim.